Klabu ya Kristiansund BK ya Norway wameandika barua kwa klabu ya Simba wakimuomba Kibu Denis kwa majaribio, wakikiri kwamba hawakuambiwa ukweli kuhusiana na mchezaji, hali iliyopelekea wao kufanya makosa ya kuwasiliana na kumtumia mwaliko mchezaji mwenye mkataba unaozidi miezi 6 bila kuanza kuwasiliana na klabu na kupata ruhusa kuwasiliana na mchezaji na kumtumia huo mwaliko. Wamekiri pia kukiuka taratibu na kanuni za FIFA na wameiona hatari iliyoko mbele yao. Simba Football Club wao wako tayari kumwachia Kibu Denis aondoke, ila wanataka kipengele cha kuuzwa mchezaji kifikiwe tu ambacho ni dola za Kimarekani milioni 1, ambayo ni sawa na bilioni 2.7 za Kitanzania. Hawataki kusikia kuhusu majaribio kwa kuwa kuna kukosa na kupata. Ikitokea akakosa na kurudi, manake watakuwa wametoa mwanya kwa wachezaji wao kuondoka kihuni. Kristiansund wao wanaona bilioni 2.7 ni nyingi sana, wanataka suluhu na mnyama amegoma, anataka heshima yake iliyopotezwa. Ingawa uzoefu unaonyesha Simba ni klabu ambayo inaongoza kuachia wachezaji kwenda nje kucheza wanapopata nafasi, wanapopata timu zinawahitaji. Hata hili pia watafikia mwisho na Kibu Denis atapata nafasi kucheza Ulaya na kutimiza ndoto zake. Hii imeandikwa na The Voice of Voice Lace bin Kazumari Mtipa. Vipi kwa upande wako, unaliona sakata hili likienda kumalizika vipi baada ya klabu hii kuamua kutuma barua na kukiri kukosea, lakini klabu ya Simba hahitaji chochote ambacho wanahitaji wao ni zaidi ni kufanya biashara na klabu hiyo iweze kumchukua moja kwa moja Kibu Denis kwa dili la bilioni 2.7 za Kitanzania ambazo ni takriban dola milioni 1 za Kimarekani.